Isitoshe.
Inaonekana mwenyeji katika sehemu hii.
Yeah. Mimi ni mgeni, lakini pia samahani, nilikuwa naomba nikuulize, eti hapa nyumba za wageni zinapatikana wapi na wanafanya bei gani?
Wala hata usijali. Haina maana ya kukuelekeza. Nitakupeleka hadi hapo sehemu husika.
Hapana, ungenielekeza tu mimi ningeenda mwenyewe, kwa sababu kwani unajiuza?
Nini?
Hapana. Ungenielekeza tu mimi ningeweza kwenda mwenyewe, kwa sababu kama unavyojua kwamba sitaki kuonesha watu vitu vibaya. Nafikiri unaelewa, wewe ni msichana na mimi ni mvulana vile vile. Kwa hiyo sitaki yakaja yakatokea mambo mengine. Alafu mbaya zaidi ni kwamba sifahamu hata mazingira ambayo unakuwa unatokea. Nafikiri unafahamu kazi ya moyo ni kwamba hutamani hata vitu ambavyo sio vya kwake.
Sikia. Mimi niko free. Hata nikilala nje siulizwi.
Eti eh? Sawa, haina neno. Twende.
Aziza! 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 Aziza!
Naomba unisamehe kutoka ndani ya moyo wangu. Na hapa tena sitarudia mimi.
Sio kosa lako, kosa ni la kwangu mimi. Naomba unisamehe. Hii yote ni kwa sababu ya kuwa na majukumu na kazi. Hebu mtazame mwanao.
Mwanangu, naomba unisamehe. Na natambua thamani yako mwanangu.
Kumsamehe binadamu ni lazima aseme maovu yake. Hii ilikuwa kauli yako kwangu hadi kwa baba.
Hukupaswa kuweza kumziba mdomo. Kashaniambia kila kitu, kwamba wewe hapa nyumbani hulali. Na mbaya zaidi, kilichoniuma, kitu ambacho kimeumiza moyo wangu, ni pale nilipoambiwa kwamba umemtambulisha baba mwingine. Wanataka kuheshimu vipi? Kwa kipi? Kama hivi?
Oh, wow, binti yangu Aziza. Karibu. Huu ni muda mwafaka sasa. Njoo tunywe chai.
Shikamoo.
Marahaba, mbona umewahi kurudi shule? Nenda kabadilishe nguo zako shule. Ndio kwenye chai.
Wavuvi washaanza.
Wavuvi kweli hao.
Hey, hello. Nisikizeni mimi huko baharini siji, yani siji kabisa. Mimi ndio nilishasema sitokei huko, wenyewe pambaneni. Mimi sitokei baharini saa hizi. Baadaye tuonane. Kisha wanaanza kunisumbua sumbua saa hizi, sijui kuchambua chambua nyavu. Sikiza nikwambie. Yaani siku zote kitu ambacho kinaponza ndio kinakuwa kitamu.
Nataka kutishia anakuja hapo. Chai ukaiona chungu sasa hivi. Hamna bwana. Aha. Chai kwangu. Aziza! Aziza! Unafanya nini uko ndani muda wote? Hebu fanya uje tule huko.
Nimeshiba.
Haya. Shida. Oh, kuwa. Ah ah.
Wewe ndo unaijua thamani yangu. Huyu anayejifanya yuko bize na kazi atakula jeuri yake.
Unataka kuniambia mapenzi yangu mimi na wewe yataishi daima, hayatovunjika, si ndio?
Kwa hiyo hauniamini?
Sasa nitaaminije? Kwa hata kama akirudi mumeo, wewe bado utakuwa unaendelea kunipenda mimi.
Sanji hana nafasi tena ndani ya moyo wangu. Sasa hivi upo wewe tu.
Ya kweli eh?
Kweli kabisa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Naomba mapenzi yetu yasikatike.
Haiwezi kukatika.
Sasa kama ulisema hata akirudi baba hana nafasi kwenye moyo wako, vipi leo ana nafasi kwenye moyo wako? Haya yote mimi ni mtoto mdogo, hamkupaswa kunifundisha kupenda.
Mwanangu, yote haya niachie mimi baba yako. Msamehe mama ili tuweze kuendelea na maisha mengine. Umenielewa binti yangu?
Kwa washikaji. Hivi mna taarifa yote ya Kindimbo jamani? Mimi sina taarifa. Hata usiku wa jana, yani tangia jana ile usiku, yani sina taarifa naye kabisa. Au kuna mtu yote mwenye taarifa naye?
Yeye namzungumza Kindimbo. Mnamjua kabisa fika jamaa mtu wa mademu.
Hata kama mtu wanawake, yani hata kama mtu wa mademu, Lakini angetoa taarifa. Hebu mpigeni simu arudi. Haya ndo mambo ya kuweka dago karibu na nyumba za watu.
Ah, hiyo nayo inachangia sana.
Tunaendekeza ukoni.
Nampigia simu. Sasa ukasema kila siku oh, jamaa nazimana mshikaji, sijui na nini, mimi sipendagi ujinga. Oya mpigie simu.
Sawa sawa, mpigie simu tumsikie, mpigie.
Inaita.
Inaita.
Wewe. Sisi tunamaliza uko wapi? Wewe mwanangu wewe mtu wa mademo. Kindimbo unaendekeza sana ngono. Mimi nakwambia mshikaji wangu. Alafu hizo sio issue poa. Sio kama nalalamika kwa sababu gani? Watu kweli watu wanasema sawa msingi kiuno. Ila msingi wako wewe baba anakuwa msingi wako kaburini. Mimi nakwambia. Alafu kingine wewe halo.
Wapi?
Wewe Kindimbwa. Ona kakata simu.
Kakata simu.
Oh, yaani huyu ndio mambo yake. Yaani usiku huyu nakwambia siku atakuja ugoni.
Kakimbia.
Eh. Sina mbili. Huyu kesho. Sijui.
Kakimbia.
Au kesho huyu kesho ashiki nyavu. Kwa sababu gani? Humu sisi tuna riziki. Wanawake wengine wana gundu. Mimi nawaambia kesho mimi agusi nyavu. Nimesimama.
Sikizeni ngombe. Mimi kuna mtu aliniambia anaitwa Mzee Jongo Dr. Suma. Yaani mtu yoyote ambaye akitoka huko kwenye habari zake kaenda kufanya mambo yake ya kishenzi. Siku mkiona tumekosa samaki hapa, mjue kabisa kuna mtu kaenda kulala na mwanamke. Atukaja hapa hajaoga uchafu wake.
Bora tukose samaki, tukipotea njia huko baharini.
Wewe hapa juu.
Hiyo nalo neno.
Kingine
Unaambia?
Nini?
Umwambie wenzako
kuhusu nini?
Apigwa tango.
Mimi tangu asubuhi jua mimi nimemlia kazi.
Usikute kweli.
Wewe.
Tulieni basi na nyimbo Bwana.
Umeona wewe? Kila siku kwa mambo kama
Kwanza tuwenyewe ndio kwanza tumetoka
Unajua mimi burudani yangu. Kumuona huyu jamaa hapa.
Wewe unaona lapi kutania Unaona kutania babu.
Ana kidogo kidogo
Babu wewe. Mtani wamepigwa tango huyo.
Na wewe
Mimi kapigwa tango.
Usiongelee sana.
Mimi habari hizo mimi sipendi habari za kuzalishana mimi kuna.
Mama Aziza.
Abe.
Kama ulivyoona nikipigiwa simu mara kwa mara, naomba nikuage mimi nielekee kazini.
Sawa mume wangu. Mimi nakutakia tu safari njema huko unapokwenda.
Basi sawa, mbaki salama.
Haya.
Ila kumbuka na familia. Na bila shaka utakaa miezi mitatu.
Mwanangu, mimi nikutoe wasiwasi, nitawahi kurudi kwa ajili yako. Nafikiri hali halisi ya mkono wako umeuona mwenyewe. Haya, kwa heri.
Baba.
Nini tena mwanangu? Ah. Sawa mwanangu. Nashukuru sana kuweza kunikumbusha, ila jitahidi sana ujisomee. Nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda pia.
Haya. Kwa heri. Matoto. Bye.
Haya, kwa heri.
Haya.
Pole na majukumu jamani.
Oya, sikia. Usiguse chochote hapa. Yaani hizo nyavu zione kama zilivyo. Gundu lako ulipeleke huko.
Hebu acha upumbavu ndugu yangu. Hivyo unajua kwamba mimi na matatizo gani? Alafu wewe Mpemba sikia. Yaani unataka kujikuta kama hii dago ni ya kwako. Watu tumeziacha familia zetu tumekuja kutafutia maisha hapa. Umesikia? Kila mmoja na uhuru wa kupambana vile jinsi anavyojisikia. Usinitishe. Mimi ni Mnyia, nimetoka Unyehani, nimekuja kutafuta maisha hapa.
Oya, achia nayo. Naomba uende.
Mwanangu sikia. Watu tumeacha familia zetu hapa. Tumekuja hapa Dago kwa sababu unajua nini ambacho tunakifanya. Umesikia?
Naomba uende.
Bwana nipishe mimi. Hebu baki mbabe mwanangu.